Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Una lipi la kumwambia Nari, lakini pia arrangement, maandalizi yamekuwa makubwa sana.
Nzuri sana.
Kwa una lipi la kusema?
Mimi nimekuja hapa kwanza, nimefurahi. Pongezi kwa Tajiri Lundi na timu yake nzima na kampuni yake, lakini pia pongezi kwa Nari na watoto ambao wamekuja kumsupport. Nimeona vijana wengi sana hapa, unaona vizuri lakini unakuja kugundua kwamba watu wanaofanya vizuri wanahitaji support. New generation ndio kitu kizuri ambacho tunakihitaji. Wanawake wako wachache, kuna Zuchu siku hizi, kuna Nandy, lakini akiongezeka Nari ni vizuri, kupata wasichana wengine becomes wasichana ni vizuri na kitu cha muhimu sana, tofauti na sisi wanaume. Lakini pia cha kusema ni kiko kitu ndani yake kwa mtu kama yeye, a new generation. Taji ameonyesha uwezo wake wa kumsupport. Mimi nimeanza kumsupport muda mrefu sana, na ningeomba ningetoa wito kwa watu wengine wenye nafasi na fursa za kumsupport, wamsupport, kwa sababu imekuwa kuna utofauti. Wengine wanamchukulia kama mtu ambaye unajua ukiwa unafanya mambo madogo na hujapata nafasi bado ni rahisi sana watu wengi kukubeza kuliko kukusupport. Kwa nadhani let's support her, tumpe nafasi. No ma, yani mimi kwanza ngoja nikupe siri moja, mimi wasishiriki kwenye vitu vya kipumbavu. Ukiona nashiriki jambo je lina msingi, lakini mtu ana kitu ndani yake. Lakini pia mimi ndo msanii ambaye nina support watu wengi ambao wako kwenye generation ndogo ndogo. Kwa hiyo support kadri uwezavyo, uwe una nafasi ndogo, una nafasi kubwa. Cha msingi donate, msupport mtu kama mawazo. Mimi leo nimeweka nguvu yangu, nimesupport. You never know kesho atakuwaje. Kwa hiyo huyu hawezi nisahau. Na mimi nimekuwa kwenye industry more than 20 years sasa. Lakini nilibebwa na watu. Kwa hiyo na mimi najifunza kuendelea kubeba watu. Popote pale ninapoweza kusupport na support na saidia. Kwa sababu game haitabiriki, lazima tupokezane vijiti. Yeah.
Na tunaona leo Barnaba amekuja kubariki nani EP yako. Kwanza unajisikiaje? Ni msanii pekee mkubwa ambaye yuko mbele yako hapa.
I'm feeling so happy kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli msanii yeyote ambaye anatoka anataka afanikiwe, unaelewa. Kwa hiyo ni msanii ambaye kwa ukweli kabisa ni mtu ambaye nilikuwa nataka nifanye naye kazi. Hata siku ninayemfuata nilikuwa sitarajii kile ambacho nitakikuta mbele yake. Nimempelekea kazi for just 6 hours, anaisikiliza kazi, anairekebisha, ananiambia okay, umefanya vizuri, and just like that akainuka akaanza kuingiza vocal, katunga hapo hapo. So it's a bless. Unajua nilikuwa sijategemea kitu kama hicho. Kwa hiyo I'm so happy for that and nashukuru sana kwa yeye kushiriki kwenye uzinduzi wa EP yangu. Ni mara ya pili sasa anakuja, huu wimbo ulishatoka, but tumeuremix sababu yeye mwenyewe anaupenda. So unazidi kuishi na uko kama bonus track kwenye EP yangu. Kwenye kazi yoyote, kwenye biashara yoyote, kwenye maisha lazima kuna kujaribu kufanya na kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo niliamua kufanya na kusema naweza, na kila siku naendelea kupush na kupush na kupush. Sitaki kuchoka kwa sababu ndo maisha yangu, ni kipaji changu, ni sauti. Kwa hiyo I'm keep trying hard and hard and harder to do it.
Ni ngumu kiasi gani? Kwa sababu kabla hujaanza hizi harakati na kukutana na Tajiri Lundi ambaye anakumanage sasa hivi kwa muda mrefu na amekuwa akitumia nguvu nyingi, ni ngumu kiasi gani kwa mtoto wa kike kupata nafasi na kuweza tumeona investment kama hizo ambazo umezifanya hapa?
Yeah, it's a big investment kiukweli, nisiongee dhambi. This is not, hii haijagharimu chini ya milioni 20 labda niseme.
Music is critical. Yani you can be number one. Nimesema pale hapa on stage.
Yes, it's 20 million and above.
Lakini pia sisi tulibebwa.
And kiukweli kabisa kwa mtu ambaye ana invest pesa, kuacha na mimi ambaye naimba tu, naingia studio natoa sauti, kwa yule ambaye ana invest pesa ni ngumu sana kwa yeye kutoa pesa yake kuinvest kwenye kitu ambacho haelewi lini kitatoka, lakini anaona kwamba huyu msichana ana uwezo, anaelewa anachokifanya, anajua kipaji chake kinaweza kikamfikisha wapi.
Sisi tulisaidiwa na kina Marin Ruge, kina Mango Steam, kina Cadmium Plenty, kina Afro Inter. Kila mtu, siwezi kumention kila mtu, lakini sisi tulisaidiwa moja nafasi unapokuwa mkubwa ni kuacha alama nzuri kwa vijana wanahitaji support. You can be a bridge. Daraja huwa lisimamishi watu, wengine wanavuka, wengine wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi niko kwenye sanaa, niko kwenye kurudisha, niko kwenye kuwa kama daraja tu. Mtu kiniomba safari yako uvuke, kutimiza ndoto zako sawa.
Kwa hiyo anaona invest yake itakuja kuzaa matunda kwa sababu hakuna kitu kinachoanza vup na kuinuka.
Haimaanishi Barnaba anaweza akatimiza 100%, lakini ninaweza nikaweka mgongo wangu ukakanyaga ukavuka na ikawa nimeshiriki kwenye safari yako kufika delivery.
So he believes that one day, if it's today or tomorrow, I'm gonna become a star.
Napenda kusupport, napenda kusaidia hususan wasichana kwa sababu nafahamu mikiana wanaopitia.
And sasa hela zetu zitaanza kurudi, hatutaanza tena kuhesabu 20 million, it's 100 million, billions and yes.
Girls wanapata tabu sana tofauti na wanaume. Girls wanakutana na rushwa za ngono, hata kesi za unyanyasaji kwa sababu ya
So unawaambia nini mashabiki wa muziki kwa ujumla?
lakini watu kuwanyanyapaa kwa sababu ya maslahi binafsi, vitu kama hizo.
Nawaambia kwanza EP yangu ya EP ndio kitu cha kufocus nacho kwa sasa hivi.
Critical ziko nyingi sana na shida na michele, unapata wanawake ni mkubwa kuliko wanaume.
I mean Engineer.
Wanaume we can handle the situation. Wanawake inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nikionaga watu wa kike wanafanya vizuri na nafasi, mtu kama Tajiri amejitoa.
Naomba Uniache ndio wimbo ambao umetoka lead single. Kila baada ya wiki 2 tutakuwa tunatoa wimbo mmoja kwenye EP.
Tajiri he's been a game for long time, like 20 or 30 years in a rap game, imeanza kipindi radio ziko mbili Bongo.
Hautatoka wote hivi. Kwa hiyo tumewaonjesha leo waandishi wa habari na ambao walikuwa live kwa kuangalia.
Kwa hiyo mimi ni kaka yangu naye support bidii yake, kaniomba nikazini.
So naomba wazidi kufollow up kwa sababu haijaishia hapa.
Kwa hiyo pia tuna permanent relationship, communication nzuri ya mimi na Taji.
Kila baada ya wiki 2 wimbo mmoja kutoka kwenye EP utatoka mpaka kufikia wimbo ambao ni Engineer.
Na naye pia ni kama mdogo wangu ambaye natoka mkoa mmoja Kilimanjaro.
Yes, kwa hiyo nawaambia wazidi kunifollow up, wazidi kusikiliza mziki wangu. Naomba Uniache ipo tayari on Boomplay, you can stream it, download it na kuweza kuenjoy. Kama unavyoona vibe la watu, wimbo ni mzuri, wameupenda, so nashukuru sana. Pia wimbo unapatikana kwenye akaunti yangu Nali Chuga Princess on Boomplay, YouTube Nali Chuga Princess na mitandao mingine ya kuuza muziki, but Instagram napatikana kwa official Nali TZ.
Mungu akubariki.
Asante na wewe, Mungu akubariki.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.